Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Obinna anamdanganya na fake fake promises. So Obinna, wachana na demu yangu tafadhali. Akuje arudi kwa maisha yangu, na mimi nitaenda kwa court. Sikudanganyi, kitu itakuwa mbaya sana.
Mambo yanazidi kuchemuka siku zinavyokwenda. Ni baada ya ex-boyfriend wake demu wa Facebook kuweza kuchipuka na kwenda kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo aliweza kuclaim kwamba Oga Obinna amekuwa akimzuia kuweza ku reach out to demu wa Facebook ambaye ni mpenziwe wa zamani, na hii iliweza kupelekea demu wa Facebook kuweza kurespond kwa huyu kaka na kusema yeye hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na yeye, na watu ambao wanachipuka kusema kwamba alikuwa na mahusiano nao wanatafuta kiki na views, na akaweza kutupilia mbali maneno ya huyu kaka. Na hivi sasa huyu kaka ameweza kujitokeza kwa mara ya pili tena na kusema kwamba demu wa Facebook anaongea uongo mtupu, na akaweza kumleta karibu rafiki wake wa karibu ambaye aliweza confirm kwamba demu wa Facebook alikuwa mpenziwe wa kitambo na akaweza kunyakuliwa na Oga Obinna baada ya kumpa fake promises. Huyu kaka ambaye ni rafikie wa dhati aliendelea na kusema kwamba walikuwa akiishi naye kule Soweto na demu wa Facebook alikuwa akipenda sana kula githeri ambao pale. Huyu kaka alienda mbele na kuclarify na kusema kwamba yeye hatafuti kiki wala crowd chasing jinsi ambavyo Wakenya wanasema kwa sababu hawana kazi ya kufanya, na pia aliweza kusema kwamba Oga Obinna awachane na mpenziwe kwa sababu anafaa kujua kabla yeye kuwa hapo palikuwa na wengineo na wanampenda dem Facebook ambaye ni yeye, na akaenda mbele na kusema kwamba Oga Obinna asipo wachana na manzi wake ataweza kumpeleka kotini na itakuwa poa sana, kwa sababu is ready for the worst and is ready to make sure that demu wa Facebook ameweza kumrudia. Hii video yake ambayo ilikuwa shared pale kwenye mitandao haikuweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walienda mbele na kusema kwamba awachane na demu wa Facebook kwa sababu asha move on, anatakiwa aanze maisha yake, na wengine wakaweza kumadvise kwamba you don't force someone to love you kama penzi yalipo tena. Guys, what's your comments about this? And if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.